Fulani muda mrefu kidogo, zamani kidogo, mtoto wa kiume alikuwa akiitwa mbea, basi lazima utakunja ngumi, utampiga mtu hata tofali.
Yeah, ni kweli.
Sasa hivi imekuwa kama fashion. Kwako ikoje? How do you feel mtu akikuita mbea?
Mambo yanabadilika, sijui ni utandawazi niseme ama dunia ndio inataka hivyo, kwa sababu ukisema zamani ilikuwa mtoto wa kiume ukiitwa mbea unakasirika, maana neno mbea limekaa kike kike sana. Lakini sasa hivi neno mbea limekuwa sasa ni biashara kwa kila mtu anaitumia. Nakupa mfano hai, mfano mzuri tu. Sasa hivi mwanamke anaweza kumapproach mwanaume kumtongoza. Na maisha akaenda akamweka ndani akamhudumia. Wakati ya zamani mwanamke ukimwambia mwanaume nakupenda, yeah, mtu anakuangalia mara mbili mbili, huyu mchawi nini, mshirikina, vitu kama hivyo.
Anataka ajiweke kwenye interview.
Aje tu.
Okay. Anyways, sisi wa Mbeya wazao kufukunywa, wewe pia ni Mbea. Story bana, tunasikia Dida kaachika.
Dida ndo kaacha, hajaachika, kaacha.
Kiislamu anaacha.
Ameacha kwa sababu kuna kipindi inafika, unasema enough, inatosha. Yes, inatosha.
Okay.
Basi alhamdulillah.
Okay, sio kwamba moja ya story ambazo kwa tunaongelea ni kuhusiana na kuhusu kuchelewa kubeba ujauzito na vitu kama hivyo, na ndio maana labda inaweza kuwa ni sababu ya kuacha.
No. Dida ana mtoto, si kwamba hana mtoto. Unajua nikwambie kitu. Fuatilia kwa undani zaidi. Uchumba watu wanaishigi muda mrefu sana kuliko ndoa. Ndoa anaweza kukaa hata asubuhi jioni mkaachana. Kwa hiyo Dida huwezi jua kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Mpaka kaamua kutoka ndani ya miezi mitatu, hatujui mimi na wewe ndani kuna nini. Kwa hiyo Dida ndo kakimbia ndoa. Yaani yeye kasema sitaki sitaki.
Sio kwamba mdomo ule wa Dida.
Mpaka leo hii taraka hajapewa, lakini bado mzee baba kidogo anachungulia kwa mbali, sentimita za mbali. Hivyo kwa hiyo Dida ndo kakimbia ndoa.
Dida anataka talaka, talaka ngapi?
Dida anataka taraka.
Tatu.
Hata kama sita anataka pia kama zinawezekanika.
Okay. Sio kwamba mdomo umemponza nani?
Jambo la kawaida hilo. Unaangalia nini Yasini? Na wewe mbona umwacha mkeo?
Sio kwamba
Asi mdomo Dida, alafu nikwambie kitu, Dida ni radio. Mic ikiwashwa pale atatiririka, lakini akitoka nje mic wewe hataki vibao unamtia. Yaani yupo kama Zuzu.
okay.
Amekuwa akiachika sana, ana ndoa zaidi ya 6 sasa.
Kuachika na kuolewa ni rehma za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni suna na bahati pia. Kuna wadada wazuri sasa hivi tunaona wanatia vigodoro, wanajisunda, wanasafiri kwenda kutengeneza miili yao, wanafanya nini, lakini bahati ya kuolewa pia hawana. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida tu, kuolewa na kuachika. Dida na wapeni sasa hii za ndani kabisa, za ndani. Mwakani, yani Dida akipata haraka tu mwakani anaolewa. Yaani mwakani anaolewa, nakupa za ndani.
Okay.
Kwa jimbo limesha.
Itakuwa ngapi?
Hata iko 30 bwana wewe. Wewe vipi kaacha mama Mandela atakuwa Dida?
Kwa wakati yupo kwenye ndoa alikuwa tena yupo kwenye mahusiano pia.
No, alikuwa na mtu wake kwa walishaachana kwa sababu ya ndoa yake ile basi. Kwa hiyo ameachika, kwa hiyo ataolewa tena inshallah. Tutacheza tena harusi, haina shida, ila sichangi.
Okay. Uchangi.
Sichangi. Safari hii
Vigodoro mlitembeza hadi nani vigoma.
nakwambia sichangi. Hii ndoa hii hapa sichangi.